Sisi tupo tayari bwana. Hongera kwa kutazama mchezo, lakini pia tupe tathmini yako fupi kwa namna ambavyo umeutazama mchezo siku hii ya leo, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Kwanza nimekubaliana na mwanafalsafa mmoja ambaye anatokea China. Yeye anasema ni maarufu sana kwa falsafa kuwa siku ambayo mbu atatua kwenye kiungo chako kimoja, kiungo nyeti, si ndio bwana? Ndio siku ambayo utagundua kuwa unaweza kusolve tatizo bila vurugu. Sijui kama umenielewa. Siku ambayo mbu atatua kwenye nyeti, kwenye kiungo chako, ndio siku ambayo utagundua kuwa unaweza kusolve tatizo bila kutumia vurugu. Maana yake utamfukuza tu, hautompiga kofi wala nini, utahofia kuumia na madhara zaidi. Ndio falsafa hiyo hiyo imetokea Young Africans leo. Ni siku ambayo Yao Tula Kwasi hayupo, ni siku ambayo Khalid Aucho hayupo, ni siku ambayo mtu kama Zuzu Pacome hayupo. Ndio siku ambayo mwalimu ameonyesha namna gani anaweza kuwa mtulivu zaidi katika kipindi ambacho wachezaji wake muhimu hawapo. Kwa hiyo mimi nimeuona hivyo, lakini kingine ambacho nimekiona, nimeona Young Africans inajitahidi kufanya vitu vizuri, lakini kuna vitu viwili vimekosekana. Kwanza, nilitamani awepo mtu ambaye ni mbeba maono, kwa maana ya yeye ndo anaamua na anafoka wakati mwingine. Bwana sikiliza, unatuzingua ujue. Hiyo pasi haikutakiwa kwenda hapo. Hiyo pasi ilikuwa inakuja hapa. Nilitamani kumuona mtu ambaye yeye anakuja mara zote kwa Mudathiri, anakuja mara zote kwa Bwana Baka, anachukua mali, ana initiate, lakini ni kama haikuwepo. Midfielder alikuwa Mudathiri ambaye alikuwa anafanya vizuri kwa maana ya kukimbia katika mistari tofauti, lakini hakuwa na mtu ambaye anaweza kuchukua mpira akaondoka nao mwanzo mpaka mwisho. Lakini kitu kingine, nimemuona MZIZE lakini pia Musonda, kusema kweli wakiwa kwenye kiwango chao kile kile. Kwa mtu ambaye ni shabiki wa Young Africans lakini pia mfuatiliaji, akiambiwa amrate MZIZE, atamrate katika kiwango hiki cha leo. Amekuwa akifunga lakini anakaa mechi ijayo afungi, mechi ijayo afungi, mechi ijayo afungi, mechi ijayo anafunga. Kwa hiyo kutofunga ndio kiwango chake bora. Kwa hiyo naona amekuwa kwenye kiwango chake bora yeye pamoja na Musonda wamepata nafasi hawajazitumia. Mamelodi Sundowns wamekuwa kwenye aina yao ya mchezo ile ile, wamekuwa na mipira ambayo wanatumia nafasi, hasa kiungo wao nambari 4 amefanya kazi nzuri sana, lakini Young Africans kwenye upande wa kuzuia, kusema kweli, well done, hakuna mtu ambaye anawadai, wamefanya kazi nzuri sana. Mwalimu alimtumia Jonas Mkude kama kupata sehemu nusu ya Khalid Aucho, kwa maana ule ugumu kuzuia kuvunja vunja mistari, lakini Jonas Mkude amemuonesha mwalimu, naweza kukupa kitu kingine ambacho ni utulivu ninapokuwa na mpira. Kuna wakati mipira ilikuwa inakuja, Jonas Mkude anatakiwa aiokoe ile mipira, lakini aliiokoa kwa kutoibutua, aliiokoa kwa kupiga pasi aidha kwa kichwa au kwa mguu. Kwa hiyo aliofa kitu ambacho nadhani pengine mwalimu amekuwa surprise kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ukiachana hayo, Djigui Diarra ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kama maji ambao yapo kwenye mtungi, ametulia mara zote, amefanya save kadhaa nzuri, lakini amejitahidi kuipanga timu yake, na hata pale alipoona kwamba hatutakiwi kuanzia tena nyuma, alikuwa anawaambia watu tuondokeni, muda umetuacha. Kwa hiyo nimeona timu ambayo Young Africans imefuturu ikitumia mkate peke yake badala ya magimbi, miogo, nyama, samaki, kuku. Ilikuwa na mkate peke yake, lakini bado imeweza kupata hatua nzuri kwa maana ya kutofungwa nyumbani. Bado ameweza kujiweka katika mazingira mazuri katika mchezo wa marejeano. Mechi ilikuwa iko hivyo.
Ukiacha makosa au zile miss ambazo amezikosa akina na MZIZE, pengine Yanga wangekuwa na nafasi nyingine tofauti kabisa leo, lakini pia kitu gani kingine cha ziada ambacho kingekuwepo pengine kingekuwa na matokeo tofauti chanya kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns?
Kitu cha ziada ambacho kingekuwepo kingekuwa na matokeo ya utofauti ni wanasema accuracy, matumizi sahihi ya pasi, hasa pasi za mwisho. Kama kingekuwepo hicho, nadhani sasa hivi Young Africans angekuwa anaongea habari nyingine, kwa maana ya nafasi ambayo ameipata Clement MZIZE, yeye na golikipa anaweza kusema defenders tayari wapo nyuma, lakini ukiachana hiyo nafasi nyingine ambayo aliipata Aziz Ki, nafasi aliipata Kennedy Musonda. Mwalimu atakaporudi atachukua vile vipande vya mechi, atakaa navyo kwenye chumba cha kufundishia, atawaonesha zile nafasi, alafu atasisitiza kitu kimoja tu, namna ya kunoa umakini zaidi.
Kwenye mazoezi kuna kitu kinaitwa concentration. Unatakiwa uconcentrate kwa asilimia kubwa sana. Nadhani kama wataongeza hilo, basi wanaweza kushinda, kwa sababu nafasi zimetengenezwa almost 4 na ni nafasi za wazi. Ilikuwa kazi ya kubadili nafasi kuwa goli, hakikufanyika hicho, na watu ambao wamepata nafasi hizo hakuwa Baka, hakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuwa Jonas Mkude. Walikuwa watu ambao kazi yao ni kubadili nafasi kuwa magoli. Namzungumzia MZIZE, namzungumzia Musonda, namzungumzia Aziz Ki. Kwa hiyo watu hao ni watu sahihi kabisa. Ni kuambia tu kwamba tunaomba visu vyenu mvinoe, kama ambavyo mtu muuza nyama anafanya. Muda wote kisu chake ni kikali, unapoweka nyama tu ni hatari. Mimi nadhani hilo ndio ambalo litaleta matokeo ugenini.
Mamelodi Sundowns walivyocheza hii leo waonekana, yani kwa unavyojua wewe, unahisi hiki ni kiwango chao halisi?
Hapana, ni game plan kwa maana ya kiwango chao kuna namna mbili. Kuna kiwango cha kishabiki alafu kuna kiwango cha kiufundi. Kwa kiwango cha kishabiki hakijaonekana. Unajua shabiki yeye anataka pass 9, pass 14, ndio mtazamo wa kishabiki. Lakini mtazamo wa kiufundi kwa maana technically nafasi ndo zinaangaliwa zaidi. Umetengeneza nafasi gani? Kwa hiyo kama game plan ya mwalimu ni kutengeneza, kutumia mpira mara chache, lakini kutengeneza nafasi 6 katika mchezo. Kama nafasi 6 katika mchezo zimetengenezwa, basi siku hiyo wapo kwenye kiwango chao. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ameingia hapa akiwa na tahadhari. Ulimsikia anazungumzia mchezo kabla ya kuanza, anawataja wachezaji wa Yanga mmoja baada ya mmoja na sifa yake. Kwa hiyo manake anaifahamu Young Africans vizuri. So ameingia kwa kuwaheshimu Young Africans na akasema sisi tutengeneze nafasi. Na of course midfielder wao namba 4 mgongoni alikuwa na kazi ya kutengeneza nafasi. Nafasi umeziona amezitengeneza. Nafasi ya mwisho amepiga, amekwenda kuzuia mpira, nadhani Bakari Nondo Mwamnyeto umezaa foul. Foul ambayo ni dakika za mwisho kabisa imekwenda juu. Kwa hiyo mimi ukiniambia kama Mamelodi walikuwa kwenye kiwango chao, nasema yes, walikuwa kwenye kiwango chao, kwa sababu kucheza vizuri ni vile ambavyo mwalimu anataka mcheze mshinde. Namna ambavyo Jose Mourinho aliamua kucheza dhidi ya Barcelona, yeye akiwa na Inter Milan alicheza vizuri kwa sababu aliamua sisi tutumie njia ya kutokaa sana na mpira, lakini tutengeneze nafasi, watu wa score na watu wamescore. So walikuwa kwenye kiwango chao.
Mashabiki zaidi ya 60,000 waliojaa uwanjani hii leo, na kule Yanga na hapa Yanga imetoa draw, lakini kule watacheza bila mashabiki, yani watakuwa na mashabiki wachache tofauti na hapa. Pengine kuna athari yoyote ambayo inaweza katokea au mashabiki wanaweza kana mchango wowote wa kuifanya Yanga isifanye vizuri ugenini?
Yes, mashabiki wana mchango na ndio moja ya sababu ya kuletwa kwa goli la ugenini. Goli la ugenini moja ya sababu zake ni washabiki, kwa sababu unatakiwa uwe fiti kwa 100%. 50% ni mwili wako namna ya ku keep, lakini 50% ni kichwa chako namna ambavyo kinaweza kutulia. Sasa kichwa kinavyotulia kinatulizwa na mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yanatuliza kichwa ni washabiki wanahusika. Ulikuwa unaona namna ambavyo watu wanamshangilia Mkude, ulikuwa unaona namna ambavyo watu wanamshangilia Lomalisa, Baka, Mudathiri. Ule ushangiliaji unamfanya mchezaji azidi kushusha pressure ya mechi, lakini ule uzomeaji wa wachezaji wa Mamelodi Sundowns ulikuwa unawafanya wachezaji wa Mamelodi watoke kwenye mchezo. Kwa hiyo shabiki ana nafasi kwa asilimia kubwa sana, wala tusipuuze hiyo. Sasa hivi kwa wenzetu Europe wameiondoa hiyo, hasa FIFA, UEFA, kwa sababu almost sasa hivi Europe ni 50-50. Washabiki wa Liverpool wana uwezo kusafiri kwenda Istanbul kwa same amount ambayo timu ya Istanbul kwa maana ya Turkey inaweza kuwa na washabiki. Kwa hiyo wao wameifuta kwa sababu hiyo, lakini kwa sisi hapa bado washabiki wana nafasi kubwa sana. So naamini kama Mamelodi Sundowns watakuwa full house kama ambavyo Young Africans wamekuwa hii leo, nafasi yao ya washabiki wao itakuwepo, na kama Young Africans wasipokuwa makini inaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine kuwatoa mchezoni. Pale ambapo kila unapogusa mpira watu wanapiga, wanazomea, of course ina kudistort kidogo. Aliwahi kusema siku moja Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, wakati wanacheza mechi yake wanacheza dhidi ya Liverpool, kuna muda dakika kama ya 70 washabiki wa Liverpool wote walikuwa wanamzomea Arteta kila anapogusa mpira. Arteta anasema kwa zaidi ya sekunde 20 hakuelewa afanye nini, auguse mpira au cheze afanye nini, mpaka kocha akamuita akamwambia huko kwenye mchezo, akamtoa. Kwa hiyo washabiki wana nafasi, hilo halipingiki.
Tutegemee nini sasa katika mchezo unaofuata kule South Africa? Yanga wana nafasi ya kufuzu au Mamelodi wataendelea kama ilivyo kawaida kwao?
Mimi nadhani Yanga wana nafasi nzuri sana ya kufuzu kwa sababu kwanza watakuwa wanapita kwenye historia. Nakumbuka, sina kumbukumbu vizuri, Ya matokeo yalivyokuwa hapa nyumbani, lakini nakumbuka Young Africans aliwahi kufanya vizuri nadhani na Club Africain katika CAF Champions League Confederation last msimu uliopita. Kwa hiyo kwa historia ile bado nafasi hiyo ipo, lakini pia nilisema awali hii leo Young Africans wamefuturu kwa kutumia mkate mkavu na wameshiba. Sasa katika mechi inayokuja naamini kutakuwa na samaki, kutakuwa na nyama, kutakuwa na maharage, kutakuwa na tambi, kwa maana ya atakuwepo Atula Kwasi, atakuwepo Pacome, atakuwepo nani mwingine amekosekana hii leo, atakuwepo Aucho. Kwa hiyo kama hawa watu watakuwepo, mambo mimi naamini atakuwa vizuri zaidi. Kuna muda hii leo Aziz Ki alikuwa anachukua mpira, lakini alikuwa anafanya vitu vidogo, kwa sababu akiangalia alitakiwa kuwepo na mtu wa kucollect huo mpira, labda Pacome hayupo, alikuwepo, anatakiwa awepo mtu kama Mudathiri Aucho kwa ajili ya kupiga mipira ya hatari zaidi katika maeneo ya hatari kwa uharaka, haikuwepo. Kwa hiyo mimi naamini katika mchezo wa marejeano kama hawa watu watarudi vizuri, Young Africans ana uwezo wa kupata matokeo.
Sio kwa umuhimu, lakini hii leo mechi ya leo viti vyote vya mzunguko ilikuwa kiingilio ni bure kabisa, kwa maana vilikuwa vishalipiwa, lakini mashabiki wakaingia bure. Mashabiki walikuwa wengi sana mpaka mwisho wakaingia kwa force pale getini. Hii kwako unaizungumziaje kitaalam na kiufundi zaidi, kufanya kiingilio kuwa bure kwa mashabiki? Ni hatari kwa mashabiki wanaobaki kwa sababu wengine wanaumia, au ni vipi, imekaje kibiashara hii?
Ya, ni hatari kwa washabiki ambao wameumia, lakini pia ni hatari kwa washabiki ambao walikata tiketi zao lakini hawakuingia. Unajua kuna watu wamekata tiketi lakini wameshindwa kuingia kwa sababu walikuwa wanatarajia wataingia, watakuta utaratibu mzuri, wataingia vizuri, lakini wamefika hapo wamekutana na mabomu, wamekutana na geti limevunjwa, wamekutana na mbwa wa polisi. Kwa hiyo wale washabiki baadhi yao wameshindwa kuingia. Kwa hiyo mimi nadhani kitendo kile cha kuingia bure kuna namna ilibidi Young Africans wafanye, hata kama bure ilibidi wao waingie gharama ya kuprinti tiketi, alafu hizo tiketi kuzipata either waweke katika vituo tofauti au waweke hata kichallenge fulani bwana, katika Young Africans jezi nambari labda 1 inavaliwa na nani? Maswali rahisi tu. Au jezi namba 6 inavaliwa na nani? Jezi namba 8 inavaliwa na nani? Watu wanajibu, wanavyojibu kwa kupitia simu tu. Unatumiwa message, umeshinda tiketi, umeshinda tiketi, umeshinda tiketi, unaiprint, unaingia nayo uwanjani. Lakini kwa kitendo cha kusema tiketi zigawiwe hapa, of course ilikuwa ni uongo, kwa sababu kila mtu ana pressure ya kupata hiyo tiketi na kila mtu ana pressure ya kuingia uwanjani. So wanasema cheap is expensive. Kuna namna inabidi watengeneze isiwe bure kabisa, ili bure gharama, ili mambo yasiwe na hatari zaidi, kwa sababu leo kuna dada ameumia, kuna mtu amevunjika mkono, tayari imekwisha tengeneza gharama nyingine, imeshatengeneza taifa kutozalisha kutokana na huyo mtu ambaye amevunjika mkono au mguu. So waweke, wanapofikiria bure waweke na utaratibu mwingine wa hiyo bure.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.